Nitafanya vile ipasavyo kutumia ile hazina ambayo mmenikabidhi ili kumsaidia kila ambaye mwenye hadha.
Epuka kukata tamaa.
Sawa.
Odo. Odo. Odo.
Kaka ndio umerudi?
Ya, ndio narudi sasa hivi. Lakini kuna kijana nimepishana naye hapa na ametokea mazingira haya. Dhahiri kabisa yule kijana ni muhuni, yani sio mtu mzuri kabisa. Sijajua amekuja kufanya nini hapa nyumbani kwangu. Na wewe cha ajabu ulikuwa umelala kabisa. Tutaibiwa.
Yaani kaka bwana, sasa wasiwasi wako nini? Hii ni njia, pengine ni mtu tu alikuwa anapita njia au kuna mtu alikuwa anaongea naye, wewe unaogopa. Alafu wewe kakangu niko mtaa hapa maarufu, sikujua wewe nani haja kuibia. Na ukiangalia mimi niko hapo ndani. Ha, nani haja aibe?
Ah, sawa. Lakini si ni binadamu. Unajua kujihami ni lazima, kwa lazima tujihami. Usipende kulalalala sana bana mchana huu.
Ah, umenikatisha usingizi wangu bure. Mimi naenda kulala.
Nani Zu?
Umekuja kufanya nini?
Dada yako yupo?
Hayupo.
Sasa mimi mtoka kwako nimekufuata wewe. Nimegundua kitu. Unajua kwa sababu gani dada yako mimi naye hataki tuwe karibu? Kwa sababu sijakupa mimba.
Hivi unachokiongea uko sawa kweli? Nikajua mtu wako anakuja kuniambia kitu cha maana, kuja kuniambia vile za ujauzito.
Kwani kipi ambacho hakijaeleweka hapo jamani? Wewe unataka kuitwa mama? Au nipendi?
Nakupenda tena sana.
Basi kama unanipenda, njoo tuende ndani. Njoo.
Wewe na mwezi mtukufu wote unataka tuzini muone.
Sasa Ramadhani anafuata nini? Zambi. Wewe ndio unatoa zambi? Sikiliza, kwanza mimi binadamu sina. Mimi nataka niitwe baba vile vile. Njoo.
Wewe bwana.
Imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe mchana kwea.
Uchawi umekita kama mti wa miiba, na kila mtu anaogopa hata kivuli chake. Sioni mwisho, sioni mwanzo, ni kama dunia imesahau hazina ya upendo. Hii ni ya tsunami, hii ni ya tsunami, tunazama na hakuna chombo cha kuokoa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Njema.
Nashukuru kukutana na wewe Mzee Chendu. Nilikuwa naenda nyumbani kuweka mizigo yangu alafu nije kwako wewe. Maana nina shida.
Una shida gani?
Nina shida shambani kwangu. Kila ninavolima kwa kile ninachokivuna hamna. Na naona mauzauza mengi sana na wala sielewi. Nakuta damu, nakuta usembe, usembe mwekundu, usembe mweusi, mara vitambaa mafundo saba, yani sielewi kitu. Hivyo nahitaji msaada wako.
Sawa, naweza kukusaidia hata kwa wakati huu. Hilo shamba lako liko maeneo gani?
Liko huko.
Tunaweza kuelekea shambani kwako, lakini tusipite hii njia ambayo umekuja wewe. Twende na njia hii huko.
Sawa, twende.
Ongoza twende.
Chendu mtetezi wa kila mnyonge, ana macho kama moto huwaka usiku. Kwa sauti ya simba anapiga ngurumo.
Mrembo wangu huyo.
Kwambie.
Karibu.
Asante.
Ah, twende ndani.
Maongezi yangu sio marefu, nilikuwa naomba tuzungumze hapa hapa.
Nakusikia.
Shogangu, umenidisappoint sana yani. Ndio nini kuniletea mwizi ofisini kwangu?
Hebu subiri kwanza. Mwizi? Yaani mwizi kivipi? Wakati mimi nimekuletea mfanyakazi na ukamsifia mfanyakazi anafanya kazi nzuri. Leo hii kawa mwizi kivipi yani?
Yaani mgono uniona natoka kwao. Maana toka yeye aje pale ofisini ndio hiyo tabia ya wizi imejitokeza. Nimekaa na wafanyakazi wangu, sijawahi kusikia wizi wala kitu chochote kimeibiwa. Afu ghafla tu yeye aje ndio hiyo tabia ijitokeze. Kwa kweli hapana.
Zakia, hivi unajua kuhisi ni vibaya na ni dhambi kubwa sana. Kwa nini usingefanya uchunguzi kwanza, alafu ndo ukamsimamisha kazi? Yaani unamsimamisha mtu kazi bila kufanya uchunguzi ukajua kama kweli ameiba au la. Rafiki yangu, mbona umeenda mbali sana?
Nimemwambia simame nifanye uchunguzi wangu. Endapo nikigundua husiki nitamrudisha. Na kama ikishindikana itabidi tu aache niendelee kufanya usafi peke yangu.
Sawa mama, mimi siingilii, maana pale ofisini kwako usije kaniambia labda wewe kisa umemleta sijui nini. Nimenyanyua mikono. Haya, unafuturu nini mwenzangu? Na kwanza inapanda Ramadhani au shungi tu hilo?
Kuna cha kufuturu zaidi ya mapande ya miogo na uji.
Hiyo yote iftari. Mimi nilikuwa naenda zangu sokoni, tuongozane.
Sawa.
Haya.
Ni utulivu wa mwisho, hakuna anayejua. Tunasubiri kama mashua katikati ya bahari kuu. Hii ni ya tsunami, hii ni ya tsunami, tunazama na hakuna chombo cha kuokoka. Hii ni ya tsunami.
Karibu mwanangu.
Asante sana mamangu kipenzi Bi Yasmini. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Naona ujio wako ni mzuri sana kwangu.
Ah, ni mzuri lakini una utata kidogo. Mi kuna binti nimetokea kumpenda. Kwa majina anaitwa Nolelo na nimeshamtongoza na hapa nilipo nasubiria majibu. Lakini naona muda unazidi kwenda. Kwa hiyo nimekuja kwako ili uweze kumcheki katika runinga kwa sababu najua kwako wewe hakuna linaloshindikana.
Wadudu.
Ukiwa na matatizo haraka sana unikimbilie kwangu nije kukuelekeza. Lakini haujachelewa. Ile dawa nilokupatia ibenjwe kidogo tu. Uisigine ile upate unga. Ukishapata unga, wakati unapoenda kuongea naye au unapoenda kukutana naye, unauchukua ule unga unauweka hapa, lakini asikuone. Unapiga naye stori. Kila utachomwambia yeye anakubali tu. Hakupingi hata kidogo.
Sasa simuona mambo si ndo hayo. Nipo na dawa lakini sijui hata naitumia vipi. Ninakwenda kulifanya hilo swala muda sio mrefu. Lakini kitu kingine sasa, pale nyumbani nina ugeni, amekuja babangu mdogo. Na yule naona ananifuatilia sana kwenye mambo yangu. Kwa nahisi anaweza kuwa ni kikwazo katika majambo yetu ambayo tuliyoyapanga.
Na babako mdogo acha nilifanyie uchunguzi. Ila wewe nenda kamalizane na huyo binti.
Basi sawa, hamna shida. Ndio maana kila nikipata changamoto ninakuja kwako kwa sababu najua haujawahi kufeli hata mara moja. Basi mimi nikutakie siku njema.
Sawa mwanangu. Nenda nyumbani salama. Safari njema.
Sawa sawa.
Haya, karibu tena. Karibu mwanangu. Yeah.
Imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe mchana kwea.
Dada. Dada. Weda Jose. Mbona mpaka muda huu hujaenda kazini? Kuna tatizo?
Dakika mbili zilizopita ametoka bosi wangu hapa. Kazini kuna shida. Kati ya mmoja dada wa kazi pale ameibiwa pesa zake. Na katika harakati za uchunguzi, madam kaniambia nisimame kazi. Hichi kitu kinaniuma sana. Maana sijui ni wapi nilimkosea Mwenyezi Mungu mpaka napitia yote.
Basi dada, isifikie hatua mpaka kwa kufuru Mungu. Mimi na imani haya ni majaribu tu, na anatupa kwa sababu anajua tutayashinda. Hebu usifikie hatua ya kusema maneno kama hayo.
Sawa, nimekuelewa. Lakini pia hapa nilipo ndani sina hata shilingi 10. Na sijui leo tunakula nini mchana. Kama inawezekana unaweza kwenda kuongea na kata ili aweze kutupush kwa siku ya leo. Maana sielewi.
Kata, hapa penye unavyoniona hivi, nimetoka huko huko. Na kabla sijaenda nimempigia simu, simu yake ikawa haipatikani. Nimeenda mpaka kwake sijamkuta. Nimemkuta tu jirani yake. Nimeongea naye akaniambia kwamba Kata hajamuona. Ni muda kidogo umepita. Tumejaribu kwenda maskani ya Kata ambapo anapendaga kukaa sana, pia hatujamkuta. Nimemuuliza rafiki yake na Kata ambapo huko anapenda kwenda kushinda, naye anasema hajamuona. Kwa unavyoona hapa mimi mwenyewe mpaka sielewi. Sijui Kata kaenda wapi, simu yake haipatikani. Yaani mimi mwenyewe nahisi kama akili yangu imechanganyikiwa.
Basi sawa. Naomba uniache mwenyewe, siko sawa.
Sawa. Mimi ngoja niende hapo dukani mara moja.
Kwa hiyo huu mwezi wa Ramadhani nitakiwa nyiradi zisomwe sana. Na wewe ndo unazijua vizuri. Kwa hiyo nitakiwa uwawai wale wazee.
Hivyo ustazi, kuna swali nataka nikuulize. Jinsi unavyomwona Bajaza kwa kweli serious na dini?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kwa sababu muda ule ulivyosema unaenda kuazini, ukatuacha mimi na Bajaza. Sasa mimi nikamwambia Bajaza twende masjidi. Tukishatoka masjidi ni baadaye nitafute mradi tuanze darasa. Akaniambia yeye ana mambo yake.
Nisikilize nikwambie. Yule nitakiwa mvumilie sana. Unajua kumfundisha mtu ambaye umri ushavuka inahitaji moyo sana.
Unaelewana?
Ndio.
Kwa mimi nakusihi tu kwamba usivunjike moyo. Kaa naye tu hivyo taratibu ataelewa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na subira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna watu walishawahi kukojolea msikiti lakini hakuwaadhibu wala kuwafanya chochote. Kwa hiyo inahitajika hekima kubwa. Yule ataelewa tu. Si unajua ni mtu mkubwa eh?
Sawa ustazi, nimekuelewa.
Ndio hivyo.
Tusikilize kaswida, tupeane na mawaidha, na watoto tuwafundishe maadili yalo mema, tuyafanye yalo mema.
Kipunje bwana, sikutegemea kabisa wanaotoka mjini wanaweza kuishi mazingira kama ya kwetu kijijini. Hata hivyo nimekaa sana hapa kwako. Hivyo nilikuwa naomba niondoke basi, maana muda nao umesogea. Nimekaa sana, tumetoka porini mpaka hapa umebandika maharage na hisi anaelekea kuiva.
Kwanza nitengue hiyo kauli yako ya kusema kwamba tunaotoka mjini hatuwezi kuishi maisha ya kijijini. Matupa anakuambia kuishi popote, muhimu mikazo tu kuzingatiwa. Kwa si popote kambi, yani tunaishi afu bado poa. Sema sijaipinga kampani yako kwa sababu sikutegemea kama ungeniskoti kutoka kule polini mpaka kuja kufika mtaani hapa nimeandika maharage. So kitoto nimekutana na machula kibao, lakini ushamba tu analeta. Ila wewe tikeli unazo, respect sana.
Alafu Kipunje umenichekesha. Yaani umetoka nyumbani unaenda porini kukata kuni, huna panga. Yaani umefanya mpaka tuende kuazima panga na inabidi nirudishe.
Hapo mimi nilikuwa nishapagawa, nilikuwa na nenge imenikamata so poa yani. Hapo mimi nikaona mbele mbele yao kama nitaenda kukata na meno, nitakata na mikono, ni vyovyote tu bado poa. Ili mradi mimi nipate kuni nije nitoe kitu hapa mimi nitetee tumbo.
Alafu uliniambia unaishi na rafiki yako hapa, lakini naona toka nimefika sijamuona kabisa.
Ah, miguu ametoka. Si unajua tena si watafutaji, kwa ile kaenda kujitafutia mwenyewe kwa alafu baadaye anageuka. Ndio maana unaona mimi naanza kuandaa mazingira.
Hata hivyo nimefurahi sana kufahamu mnapoishi. Na kitu kingine hapo, tafuteni wachumba. Mnajisikiaje wanaume kupika pika na kuni hapa?
Ash, mbona hata wewe unaweza kuwa mamkali tu. Kwanza mtoto chocolate kala, ukitani around nyama ipo, ukirudi kifuani kama unanyanyua chuma afu unasema vipi? Hebu acha noma basi. Tuondoke ni kuskoti mpaka pale kati alafu mimi nije niendelee kutoa kitu. Unasemaje?
Ah bwana, ngoja.
Hili ni shamba langu lote, kuanzia kule mpaka huku, ila nilikuwa nalima upande wa kule. Sasa sijui tukaanzie kule.
Hapana. Hata huko pia naweza kuianza kazi yangu. Hivyo nisubiri. Njoo na hilo jembe.
Hiki ndo kitu ambacho kilikuwa shambani kwako, ndicho ambacho kilikuwa kinakuletea mauzauza. Pamoja kuwa viko vingine vidogo, lakini hiki ndo kikubwa. Hivyo haupaswi kuja hapa shambani kwako baada ya siku 2 mpaka nitakapomaliza kazi yangu iliyobakia, ndo nitakuruhusu uje kuendelea na kilimo chako.
Sawa.
Tunaweza kutoka.
Imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe mchana kwea. Uchawi umekita,
Karibu. Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama. Bila shaka nadhani umekuja kulitekeleza lile agizo ambalo nilikupa ili tuweze kwenda kituoni kisheria zaidi. Basi mimi ngoja nijiandae ili tuweze kwenda.
Lengo langu la kuja hapa ni kutaka kukufahamisha kitu kimoja. Haujui nilivyoanzisha mahusiano na yule mwanamke mpaka kuipata familia na yeye, na wala sikusaidiwa hata na mtu yoyote. Hata hiyo serikali iliyokuajiri wewe haikunisaidia kumtongoza yule mwanamke. Na kuhusiana na swala mimi kumficha mtoto ndani, hiyo sio kweli, kwa sababu hata wewe mwenyewe uliingia kwangu mara mbili na ukamkosa. Afande, achana na familia yangu.
Sheria haipo hivyo. Na kama ulikuwa unataka ustaarabu, ungelionyesha ustaarabu toka kule tulipokufuata nyumbani kwako. Kwa hiyo hapa haliwezi kumalizika swala hilo. Ni bora likaishie huko linapohitajika liishie, ili haki ya mtu ipatikane.
Sawa, nimekuelewa, ila mwiba unauma ukiingia ndani ya ngozi.
Kaona nitisha au?
Asala makanyola walai. Afande, samaki huwa mjanja akiwa ndani ya maji. Angalia usitoke nchi kavu. Lambwi silambwi silambwi. Kisokolo kwinyo wewe.
imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe mchana kwea.
Tunya. Kaukau kabisa.
Kuna vibwengo vingine vinaweza vikakuua jamani.
Unachunguza chunguza kwenye migorofa ya watu wewe kutafuta nini? Au nyewe ndio vyezi vyezi tu mnajikuta mnajistiri kwenye viremba, kumbe ndio mnatuharibia usingizi, mnavunja vunja nyumba za watu kuiba. Hai, unataka nini?
Wewe humu kwako umejenga wewe hii nyumba? Wewe mwenyewe si umepanga tu humu ndani? Kwanza sijakufuata wewe, mimi nimekuja kumuulizia Kadogo. Kadogo! Kadogo! Wewe Kadogo! Kwani wewe ndo jirani yake Kadogo? Mimi naulizia tu kama yupo niambie.
Ngoja kwanza, ngoja wewe. Wewe unajikuta mwamba. Nishakwambia tayari hapa mimi ndio mmiliki, unazambala wewe, kanyumba sio kako. Hai, wewe Kadogo mchukue.
Ndo kunielekeza gani huko? Sasa unanielekeza unanifokea?
Yeah, unahisi na kuogopa mimi kusimama mbali. Kwanza na mimi kabisa ni shetani. Kwangu afu wewe unasimama mlangoni mimi niko huku. Yaani umeshavuja na kitasa. Yaani hicho ulichokianzisha hapa sidhani kama unaweza ukatoboa. Umeona, nitakushtaki kwa mjumbe sasa hivi tu. Au fanya hivi, mimi sitaki kelele na mtu. Wewe ondoka, Kadogo hapa hayupo.
Eti kuvunja kitasa. Kwa vitu gani ambavyo nitaenda kuiba humu ndani? Vile vya kuazima au vya kukopeshwa? Niache kwanza. Tunyeka umebemendwa.
Ih!
Eti kanaanza kunifokea fokea. Yaani nitakukata wenge ujue. Kata wenge hapa nitakubaluza. Alafu kule ufike tayari wakusikujue ni nani.
Nipige. Nipige, nipige.
Sakaamini kama naenda kwa kata wenge. Na nitakupiga.
Mimi ndo nataka unipige. Nipige.
Eti akaamini kama naweza nikakapiga. Eti
Ukipiga la kushoto, mimi napiga la kulia. Simwachii Mungu. Vipi hapo?
Ubaya ubwela. Japo sio shabiki wa Simba ila kameingia. Yaani nakuja kunivamia mnanipiga kita katanita yupo. Ngoja. Ngoja. Yaani kila unachokifanya wewe inaonekana walimwengu unakosea. Sawa. Sawa. Yaani nikakanikuta tena. Yaani masikini mtume, haleluya.
Machozi yamekuwa mto wa safari, kila usiku, kila asubuhi najiuliza, mbona njia ni giza, majibu yamejificha, moyo wangu unalia. Mbona Mungu, mbona umeniacha? Kilio changu hakifiki mbinguni. Mbona Mungu, mbona umeniacha? Nisaidie, nifunge njia. Milima mirefu, mabonde marefu, nimepotea, sijui niende wapi. Mwanga wako Mungu uko wapi sasa? Kila hatua ni kama jiwe la maumivu, lakini najua, najua ndani yangu hata giza lina mwisho. Mbona Mungu, mbona umeniacha? Kilio changu hakifiki mbinguni. Mbona Mungu, mbona umeniacha? Nisaidie, nifungue njia.
Odi.
Hodi.
Karibu.
Habari yako?
Nzuri.
Bi Hadija nimemkuta.
Bi Hadija ndo mimi.
Mume wako alikuja kwangu kuja kuomba msaada, nikusaidie wewe kwa matatizo yako uliokuwa nayo. Nimekuletea dawa.
Kwani wewe ni nani?
Mimi naitwa Bi Rehema. Ni mganga mkubwa sana. Ndio maana mume wako alikuja kwangu kuniomba nikusaidie. Sasa nimekuletea hii dawa. Uchemshe unywe. Ukishakunywa hii dawa itakusaidia kila kitu.
Asante mama.
Sawa, kwa heri.
Mama, samahani. Kwani wewe na mume wangu mnajuana?
Mimi na mume wako tunafahamiana, maana na majambo mengi sana nilomsaidia mimi.
Haya mama, asante sana kwa kuniletea dawa.
Kwa heri.
Imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe mchana kwea. Uchawi umekita kama mti wa miiba, na kila mtu anaogopa hata kivuli chake.